Amepokea kutoka kwa Mtume kwamba kuna sura katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, na sura hiyo ina aya 30. Shafaat lirajulin, lakini aya hizo 30 au sura hiyo itakuja kufanya nini? Itakuja kumuombea mtu siku ya Kiyama. Fa akhrajathu minan nari wa adkhalathu aljanna, na hiyo sura na hizo aya 30 zenyewe zitafanya nini? Zitakuja kumuombea mtu ili kumtoa peponi, sorry, kumtoa motoni na kumuingiza peponi. Mtume akasema wa hiya suratu al-Mulki, hiyo ni suratu al-Mulk ambayo tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Umuhimu wa kwanza sura hii tunajifunza hapa katika hadithi hii fupi kwamba anayedumisha kusoma Suratul Mulk basi miongoni mwa kheri zake au umuhimu wake ni kwamba hii sura itakuwa ni Qur'an yote takriban ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashabihi, isomeni Qur'an, kuweni na culture, have the culture of reciting Quran abundantly. Someni Quran kwa wingi. Kwa nini? Kwa sababu hii Quran ndio itakuwa kuwa muombezi siku ya Kiyama kwa yule mtu ambaye alikuwa anapenda kusoma Quran. Sio asubiri mtu kafa ndo tunaita khitma. Tukishakufa tena basi ndo anaenda kusoma khitma, ndio kwamba yeye haikamati Qur'ani mpaka mtu afe apewe kile kijuzuu. La la, au kuna harusi au kuna matanga, la la la, Qur'ani lazima iwepo nyumbani, ni dawa kubwa sana. Tuna maradhi, tuna masaib, tuna mambo chungu nzima. Kwa Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un lima fi sudur. Qur'ani hii imeteremshwa kuwa ni ponyo kwa maradhi yote ambayo yapo katika vifua vyetu na katika miili yetu. Kwa hivyo Suratul Mulk ukithirisha mtu kuisoma na tuhimizane hii kabla ya kulala, mtu anatakiwa asome. Jioni tu baada ya maghrib ni sunna, kabla ya kulala mtu afanye nini? Aisome. Kwa sababu gani? Tumezungumza hapa kwamba itakuja kumuombea mtu siku ya Kiyama. Hadithi nyingine wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, wa Sayyidina Abu Hurairah kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna suratan fil Qur'ani 30 aya, kuna sura katika Qur'ani ambayo ina aya 30. Tastaghfiru li sahibiha hatta yughfara lahu. Sura hii itakuja kumuombea mtu wake, mtu anayesoma hiyo sura mpaka Mwenyezi Mungu amsamehe mtu huyo. Hii Qur'ani. Mtume anasema katika hadithi nyingine, iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashabihi, someni Qur'ani kwani hiyo itakuja kumuombea. Neno shafaa maanake mtu asije akaona labda atakuja kuombewa labda na kazi yake au na watani wake au na jaha yake au na cheo chake au na pesa zake. La, Qur'ani hii Mtume imethibiti katika hadithi sahihi kabisa kwamba Qur'ani itakuja kufanya nini? Itakuja kumuombea mtu siku ya Kiyama. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema isomeni, kuna sura ambayo katika Qur'ani na aya 30 ambazo itakuja kufanya nini? Kumuombea mtu siku ya Kiyama, hatta yughfara lahu, mpaka asamehewe. Halafu ndo akaitaja tabaraka alladhi biyadihi almulk fa aqarra bihi Abu Usama wa qala na'am. Kwa hivyo hizo ndio aya ambazo Mtume Mwenyezi Mungu ameitaja hii sura kwa jina kabisa, Suratu Al-Mulk. Katika hadithi nyingine, na hadithi zipo nyingi, an Abi Hurairah radhiyallahu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Sayyidina Abu Hurairah. Hadithi zote hizi zimepokewa na Sayyidina Abu Hurairah. Sayyidina Abu Hurairah ni miongoni mwa wapokezi wa Mtume sallallahu